Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba, Mwenyekiti wa TCD, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, ukiwa unamwakilisha Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Naibu Msajili wa Vyama vya Siasa, Mheshimiwa Balozi wa Marekani nchini Tanzania, waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wote wa vyama vya siasa nchini, viongozi na wawakilishi wa taasisi za serikali mliopo hapa, wawakilishi wa asasi za kiraia, waheshimiwa viongozi wa dini, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kukutana hapa tukiwa na afya njema. Natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Kituo cha Demokrasia Tanzania kwa kunipa heshima ya kuja kufunga mkutano huu mkubwa wa kitaifa wa kujadili hali ya demokrasia nchini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025 kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, kama tunavyofahamu sote, Tanzania ilipitisha rasmi mfumo wa demokrasia ya vyama vingi kuanzia mwezi Julai mwaka 1992. Tokea wakati huo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeonyesha nia ya kukuza utawala wa kidemokrasia ikiwa ni pamoja na kusaini mikataba kadhaa ambayo ina lengo la kukuza demokrasia na kufanya marekebisho kadhaa ya katiba na sheria zetu ili kukidhi utawala wa kidemokrasia. Kuanzishwa kwa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini kulipelekea kufanyiwa mabadiliko sheria kadhaa na kuanzishwa kwa sheria mpya mbalimbali. Miongoni mwao ni sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992 kwa lengo la kuwezesha kusajili na kuratibu vyama vingi vya siasa. Nyingine ni sheria ya taifa ya uchaguzi namba 1 ya mwaka 1985 na sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa namba 4 ya mwaka 1979. Sheria zinazoendana pia zilirekebishwa ili kuruhusu mchakato wa kufanyika kwa uchaguzi chini ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, mabadiliko hayo pia yaliendana na kuanzishwa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi mwaka 1993 chini ya ibara ya 74(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Wajumbe wa tume waliteuliwa kwa mara ya kwanza tarehe 14 Januari 1993. Tanzania ilifanya uchaguzi ulioshirikisha vyama vingi vya siasa kwa mara ya kwanza mwaka 95 na kufuatiwa na chaguzi nyingine 5 za kidemokrasia nchini kila baada ya miaka 5. Katika kipindi chote hiki ambacho tumekuwa tukifanya chaguzi chini ya mfumo wa demokrasia ya vyama vingi nchini, vile vile tumefanya mabadiliko kadhaa kwenye sheria zetu za uchaguzi ili kufanya uchaguzi wetu kuwa bora zaidi. Kwa hakika, kwa pamoja tumefanikisha mambo mengi ambayo tunajivunia. Hivyo nachukua fursa hii kukipongeza Kituo cha Demokrasia Tanzania kwa kuona haja ya kuitisha mkutano huu ili kujadili hali ya demokrasia nchini, hususan tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa namna ya pekee nawapongeza viongozi wa vyama vya siasa mliopo hapa. Shughuli hii ni yenu na michango yenu ni muhimu katika kuimarisha demokrasia katika nchi yetu. Aidha, niwapongeze viongozi wa serikali mliopo katika hadhara hii kwa kulipa umuhimu suala hili na kuhudhuria katika mkutano huu.
Kwa hakika, kitendo cha vyama wanachama wa TCD kuendeleza utamaduni huu wa kukaa pamoja na kuwashirikisha wadau ili kutafakari na kujadili kwa pamoja mambo yanayohusu nchi yetu ni ushahidi wa kuwepo kwa demokrasia, umoja na mshikamano hapa nchini. Aidha, hali hii pia inadhihirisha uwepo wa ukomavu wa kisiasa na siasa za kistaarabu ndani ya taifa letu. Na kushukuruni pia viongozi wa dini, asasi za kiraia, wadau wa maendeleo na mabalozi kwa kutambua umuhimu wa mkutano huu na kuja kujumuika hapa na viongozi wa vyama vya siasa kwa maslahi mapana ya taifa letu. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, nimeambiwa kuwa mkutano huu ulijikita zaidi katika kuangalia na kujadili sheria ya taifa ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa na mmetoa mapendekezo kwa ajili ya kuboresha chaguzi zijazo. Vile vile nimepewa taarifa kuwa mkutano huu ulijadili mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya. Serikali inaahidi kuyafanyia kazi mapendekezo yenu. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, kama wadau wa demokrasia mmekuwa mkielezea changamoto mbalimbali kuhusiana na mfumo wa demokrasia na uchaguzi katika nchi yetu. Serikali imekuwa ikizifanyia kazi changamoto hizo. Mpaka sasa kuna maendeleo kadhaa ambayo serikali kwa upande wake imefanikisha na inaendelea kuzifanyia kazi changamoto ambazo bado zinaonekana ni kikwazo kwa ustawi wa demokrasia nchini. Mwaka wa 2021 mwezi Disemba, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliunda kikosi kazi chini ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Kikosi kazi hiki kiliundwa mara baada ya ofisi ya msajili kuitisha mkutano wa wadau wa siasa uliofanyika mjini Dodoma tarehe 14, tarehe 15 na 16 Disemba 2021 kwa lengo la kujadili changamoto za demokrasia nchini. Kikosi kazi hiki kilifanya kazi nzuri ya kukusanya maoni ya wadau na wananchi juu ya kuboresha mfumo wa demokrasia ya siasa ya vyama vingi nchini. Mtakumbuka kuwa kikosi kazi hiki kiliwasilisha ripoti yake mnamo tarehe 21 Oktoba 2022. Ripoti hiyo ilitoa mapendekezo mengi ikiwemo mambo ambayo mmejadili katika mkutano huu, likiwemo suala la mjadala juu ya upatikanaji wa katiba mpya na mapitio ya sheria ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Jukwaa jingine lilikuwa ni mkutano wa kitaifa wa maridhiano, haki na amani ulioandaliwa na wanachama wa TCD uliofanyika tarehe 5 na 6 Aprili 2022. Mkutano huu ulikuja na sheria za mfano zikiwemo sheria ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Mapendekezo ya maboresho ya sheria hizo yaliwasilishwa Ofisi ya Rais na kwenye timu ya kikosi kazi. Pamoja na hayo, serikali pia inatambua michango ya wadau wengine zikiwemo asasi za kiraia, viongozi wa dini, watu binafsi kwa hoja na tathmini mbalimbali ambazo wamekuwa wakiwasilisha serikalini kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Nawapongeza na nawashukuru watu wote kwa maoni yao yenye nia njema ya kuimarisha ujenzi wa taifa letu lenye ustawi na demokrasia. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni mategemeo yangu kuwa mlipokuwa mnatafakari demokrasia ya nchi yetu kuelekea chaguzi zijazo, vile vile mlizingatia nafasi ya mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa katika kukuza demokrasia kwa makundi maalumu kwenye jamii. Mlizingatia ushiriki wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika nafasi mbalimbali za maamuzi, pamoja na masuala mengine yanayogusa jamii kama uchumi na maendeleo ya watu. Sina shaka pia mlipata wasaa wa kutafakari namna bora ya kuendelea kudumisha amani ya nchi yetu, utulivu, uzalendo na kukuza umoja wa kitaifa. Kila mmoja kati yetu ana wajibu wa kuyazingatia hayo ili kuhakikisha kunakuwa na maendeleo ya wananchi kupitia mfumo wa demokrasia.
Napenda kumalizia hotuba yangu kwa kuahidi kuwa serikali itaendelea kudumisha demokrasia nchini mwetu. Kwa mara nyingine napenda kuwashukuru kwa kunialika mimi na wenzangu serikalini kuja kushiriki katika hafla ya kuufunga mkutano huu ambao ni moja ya kielelezo cha kukomaa kwa demokrasia katika nchi yetu. Nawashukuru watu wote waliowezesha kufanikisha mkutano huu na vishukuru pia vyombo vya habari kwa kuweza kuwapa habari wa Tanzania juu ya yaliyokuwa yakifanyika katika ukumbi huu. Nawatakieni nyote kila la heri na mafanikio. Baada ya kusema hayo, sasa kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania natamka kwamba mkutano huu wa kitaifa umefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba nzuri. Kinachofuata sasa tutakuwa na picha na tumezigawa picha hizi katika makundi 7. Kundi la kwanza itakuwa ni viongozi wakuu wa TCD kwa maana ya wale wajumbe wa summit. Watapanda hapa jukwani kwa kupitia upande wangu wa kushoto waweze kuja kupata picha pamoja na mgeni rasmi. Grupu la pili itakuwa ni viongozi wote wa vyama vya siasa.